Hello, mambo vipi wapenzi wasikilizaji wa Van TV East Africa. Chuki ya msanii Marioo na Chino imezidi kuwa kubwa sana. Siku ya juzi Marioo aliandika kwenye Instagram yake akisema ya kwamba hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka naanza kuamini ya kwamba pengine ni kweli alihusika kutuma watu waniwekee sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita. Kwa sababu pia yapo maneno tunayoyasikia akisema ya kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni Marioo mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yangu. Kweli ndo tumefika huku, naomba mumuulize nimewaruhusu. Inasemekana ya kwamba anamshuku sana. Akaandika tena, ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonyesha upendo na kumsupport. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala, hili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki ni lazima anidharaulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitokea kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao. Mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha, nikamsamehea. Lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelelea vibaya kwenye mitandao na kunidhalilisha. Naomba mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinampelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeeni hizo mic na kamera zote awaeleze nini kibaya nilimfanyia. Nimewaruhusu. Yeah. Hayo ni maneno ambayo Marioo aliandika kwenye mtandao wake wa Instagram akionyesha na picha pia akiwa amelazwa hospitalini. So inaeleweka ya kwamba bifu ya hawa watu, chuki imekuwa kubwa sana, tena sio kitu ambacho ni kizuri. Inabidi pengine warekebishe ama wakae chini tu wayamalize. Ila sasa bado kuna kitu inastua zaidi. Juzi juzi msanii Chino Kid alipopata tuzo ya msanii bora chipukizi, alitaja watu wote lakini hakutaja jina Marioo. Na tujue, tunakumbuka ya kwamba Marioo ndiye kamleta mjini msanii Chino Kid. So bado hapo labda kuna kitu ambacho bado hakiendi sawa. Yes. Kwa hiyo kizuri ni wangekaa tu chini wayamalize, watu wasituletee zile bifu za kina Tupac. Leo inaanza kuwa maybe ni sumu, kesho itaanza kutafutana na pistol, kuuana ovyo ovyo. So isikuwe mambo mengi sana, cha maana na muhimu zaidi ni kukaa chini tena upya, mnasuluhisha, kila kitu kinakuwa fresh. Yes, vipi mtazamo wako wewe, umesikia mambo haya? Vipi mtazamo wako kuhusu bifu hili kutoka kwa Chino na mwamba wetu hapa Marioo? Yes, tuachie maoni yako hapo chini kwa comment. It's your boy Van TV East Africa. Tuzidi ku like, subscribe, share, comment. Bye bye till next time.